Kwa majina naitwa Kimbunga kutoka Kimbunga Films, ni mmoja kati ya wanufaikaji wakubwa kabisa wa program kutoka kwa Director Wezo, na nimechukua program mbili. Ya kwanza ni ile ya motion graphics, ya pili ni ile ya sound effects. Nimekuwa nikizitumia katika kazi zangu na sasa hivi naona mabadiliko makubwa. Kwa hiyo hata wewe director na editor kutoka mahali popote pale unaweza ukaongea na Director Wezo akakutumia programs na ukaona mabadiliko. Mimi napatikana huku mikoani, lakini nimeongea naye na amenitumia, haijalishi uko wapi. Kwa hiyo fanya hivyo ili uweze kupata matokeo mazuri zaidi katika kazi yako. Asante.
Yes guys, mambo vipi? Naamini uko poa na una afya njema. Na kama mara ya kwanza unaiona hii video, basi fanya kusubscribe, kucomment na kushare, utakuwa umefanya jambo la maana sana, na pale tunapo upload tutorial zetu wewe unakuwa mtu wa kwanza kuziona na kuangalia. Sasa twende kwenye jambo husika. Leo tutajifunza jifunze kuedit movie za kichawi sehemu ya 7. Tuliishia sehemu ya 6 lakini tunaenda sehemu ya 7. Lakini hii sehemu ya 7 nataka niwaambie tu kwamba itakuwa tumefikia mwisho wa season 1. Hii inakuwa season 1 sehemu ya kwanza. Tutakuja season 2 sehemu ya pili. Kwa hiyo effect sehemu za pili basi mnabidi muwe makini sana, kwa sababu kuna vitu tofauti kidogo vitakuwa vinatembea viluilui na vitu vingine ambavyo unajua we hivi ushawahi kukumbana nazo, iwe usiku iwe mchana, watu wanafanya riri kabisa, watu wataingia kwenye chupa. So kuna vitu vingi sana vitakuwa vinaendelea. Sasa cha kufanya we tulia hapo hapo kwa channel yetu ya Director Wezo. Sasa leo tutaenda kujifunza kitu kimoja. Tutajifunza namna ya kutoa background ukishutia kwenye screen na pia namna ya kumchezesha mtu ambaye tumemshutia kwenye screen. Tutashuti mshirikina anavyoingia kwenye mwili wa mtu sawa. Sasa hapa tutafanya kitu kimoja. Sasa hii ni series ambayo nilishuti kitambo kidogo. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza namna ya kufanya hivyo kama tulivyotazama hapa. Sasa haya ndo material yetu ambayo tutafundishia. Huyo ndo mdada ambaye nilimweka kwenye screen. Kwa sababu pia tulikuwa location, kwa hiyo tukashindwa namna ya kupata, kwa sababu unapoweka screen inabidi isionekane zile, unaona kama ipo kama nyavu fulani hivi, alafu kwa mbali kuna nyasi zinaonekana, kwa inabidi isionekane, iwe screen kama screen iliyokolea, unaona inaonekana vizuri. Sasa tutafanya namna ya kuitoa hii screen. Pia hii hapa ni video yetu. Okay, hii hapa ni video yetu ambayo huyu binti atakuwa anaondoka, anaendelea kutembea, lakini ghafla atakutana na huyu mwanga. Huyo mwanga anapenda kuangawanga, atamuingia kwenye mwili wake, alafu baadaye atapotea naye. Sasa leo hapo mimi saizi nitakuelekeza tu namna ya kutoa ile background na kumpachika yule mchawi pale atokee, na kuondoka kabisa hivyo yani. Yule mchawi anapokuja na kuhama, alafu baadaye anatokea pembeni, anakuja kumvaa huyu binti. Twende kwenye jambo husika. Haya, sasa huyu ni binti yetu. Tunachukua hii video. Hii video inabidi nichukue tu kwamba video kama video, sitaki nichukue na sauti, tutashindwa kuelewana vizuri. Haya. Okay, sasa hapa nitaelekeza tu kitu kimoja. Huyu binti anaonekana anatembea. Hapa alikuwa anauliza vipi nitembee? Kaambia tembea ndio. Okay, tusogeze hivi. Okay, ataonekana anatembea hivi. Anatembea. Alafu then baadaye anaonekana yule mchawi ametokea. Sijui umenipata eh? Sasa tunafanya kitu kimoja. Huyu ndo mchawi wetu huyu. Kwa hiyo tuchukue ili tusipigizane makelele. Okay, hivi. Sawa. Huyu ndo mchawi wetu. Ameinama. Huyu ndo mchawi wetu. Huyu hapa. Alikuwa anachekacheka msanii wetu huyu. Okay, hapo atanyanyuka, atamwangalia. Tunachukua tu kipande. Okay, hapa kukata hapo. Tunabonyeza Control K. Na kwa umekata. Okay, Hii hapa. Huyu ndo mchawi wetu. Atatembea. Ngoja tutoe kwanza screen. Screen unakuja kwenye effect control, unakuja hapa. Kwa sababu kuna watu pembeni, kwa hiyo kuna bidi kidogo tuchore kwanza hii screen, si ndio? Sasa tunafanya kitu kimoja ili tuweze kutoa hii background. Tunachora kwanza na peni kidogo ili tuwatoe hawa watu ambao wako pembeni. Ambao wako pembeni, wako pembeni. Ehe. Tunaweza tukasogeza sogeza humu kidogo. Aha. Ukishutia kwenye screen na uwezo wa kumfanya huyu mtu unavyotaka wewe, yani unaweza kumpindua pindua au kumbadilisha marangi ya ajabu ajabu, akawa anawakawaka nini, yani vitu unavyovitaka wewe vyote vinawezekana ukishutia kwenye screen. Na sijui kama umenipata. Okay, haya. Screen yetu ni hapa, alafu tunaenda kwenye effect, tunaandika key. Tunaandika key. Okay, hebu nishushe hapo. Tunaandika key kama hivi, alafu tunakuja kuchukua hii hapa. Tunakuja kuweka kwenye video yetu. Ukishaweka kwenye video, moja kwa moja unaenda kwenye effect control. Effect control utakuja hapa. Utakuja click mara moja, utakuja kugusa hii screen. Ukishagusa utakuja hapa chini, uta click hapa. Unaona akapotea yani. Sasa huyu unaweza kumfanya unavyotaka. Sasa unaweza kusaisha saisha kidogo. Ehe, unaweza kusaisha saisha kidogo. Kana pita kusaisha saisha kidogo, shadow na nini. Saisha kidogo. Asionekane kama nani imevaa sana. Okay. Kidogo, haya. Ni huyu hapa. Huyu sasa unaweza kumfanya unavyotaka. Ehe. Yule ndo binti yetu yule mshirikina. Sasa unafanya kitu kimoja. Unakuja kwenye effect control kama hivyo. Ukishamaliza hapa kila kitu kuweka sawa, unaweza hizi ukafunga funga. Hii masuala ya screen, ukiklik hapo kizima unaona kabisa screen, ukitoa screen tayari tusha move. Kwa hiyo hapo tunachotakiwa kufanya saizi ni kuanza sasa kufanya effect. Sasa nafanya kitu kimoja. Huyu sasa tutafanya tofauti na tulivyoona kule, kwa sababu nilisema kwamba una uwezo wa kufanya kama unavyotaka wewe iwe. Unaona? Na ndio maana nikasema kwamba hii ni sehemu ya 7, lakini ndo mwisho wa season 1. Lakini tutakuja kwenye season 2. Season 2 tutaanzia sehemu ya kwanza na tutaendelea mpaka mwisho. Sasa hii sehemu ya kwanza ya season 1 tutaishia kwenye hii sehemu ya 7. Jifunze kuedit movie ya kichawi sehemu ya 7 season 1. Hapa tutafanya kidogo utofauti kidogo. Sasa huyu ndio mchawi wetu, tutaipandisha juu. Tutaipandisha juu hivi. Mchawi wetu atakuwa juu. Alafu then tutabonyeza hapa point. Hebu kuja tuweke hivi. Okay, tutabonyeza point hapo. Alafu tutapeleka mbele kidogo. Tutashusha mtu wetu hapa. Binti anapotaka kwenda tu mtu wetu anatua hapo. Ehe, maana yake itakuwa hivi.
Inakuwa sasa hapo utabidi kidogo akimbie kidogo, yani speed iwe kubwa ya huyu mtu wetu. Kwa hiyo itakuwa hapo ndo atakuja kuzuiwa, binti atazuiliwa hapo. Sasa tuna click hapo, tunafanya hivi, kwa hiyo itakuwa inafanywa. Sasa binti hapa ataanza kuhaha. Sasa tunataka tuongeze udampu dampu kidogo, udampu dampu kidogo, ili angalau effect iwe nzuri. Kipindi binti anahangaika hangaika hapa, baadaye kuna bidi awe huyu binti amwingie, yani huyu mama amwingie kwenye mwili wake. Kuna bidi amvamie kwenye mwili wake, ina maana huyu mchawi anachukua mwili wa huyu binti. Sasa unafanya kitu kimoja. Ukishafika hapo, kama huyu binti tayari ashashuka kama hivi, ameshuka hivi, anaponyanyua tu, ngoja tuangalie, tufanye hivi. Atakavonyanyua tu shingo hivi moja kwa moja bila kuchelewa, tutakliki hapo mara moja, afu tutasogeza pembeni kidogo, alafu huyu binti ataenda kumvaa huyu. Atakavomvaa sasa ndo itaishia hapo. Itaishia hapo atakavomvaa hapa katikati. Sasa kipindi anaenda kumvaa, inabidi tusogeze hivi kidogo, au akimbie speed, atakuja hivi. Sasa kabla ajaje ya kumvaa kwenye mwili wake, anabidi anaanza kufifia hapa kidogo. Kwa hiyo utaklik hapa mara moja, utasogeza hii kwa pembeni kidogo, tuseme kwa hapa, hii isogee kwa mbele kidogo. Anapomkaribia, alafu hii anafifia hivi, anafutika kabisa. Kwa hiyo anafanya kitu kimoja, anafanya hivi. Okay, sio baki, unafanya kitu kimoja hiki hapa unakisogeza kwa huku kidogo, kwa hiyo inakuja hivi. Unaona alivyopotea hapa, anakuja kumuingia kwenye mwili wake. Kwa hiyo inakuwa inaanza hivi, anaanza hivi, anatua, akishamaliza akinyanyua tu kichwa chake, baadaye anakuja kumuingia kwenye mwili wake. Sasa tunabidi tufanye kitu kimoja kwenye huyu mchawi wetu. Mchawi wetu huyu bwana, turudi hapa kwenye maski, turudi kwenye maski. Tuchukue hiki hapa, tukilete mpaka hapa. Alafu tufanye kama tunamkata kidogo hivi. Sijui kama unanielewa hapa. Alafu tukishamaliza kumkata kwa hivi, alafu tufifishe kidogo. Yaani hizi tusogeze kama hivyo, tumemchora vizuri. Kwa hiyo inabidi tusogeze kidogo hivi, tusogeze kidogo hivi. Inakuwa hivi. Hapo iko sawa. Kwa hiyo mchawi wetu anakuja hivi. Kwa hiyo hapa chini ukiangalia kwa chini kidogo kama hakuna kitu yani, kwa sababu alivaa dera, kwa hiyo inakuwa kabisa kama kuna kitu kimefifia hivi. Kwa hiyo atakavyonyanyua kichwa moja kwa moja anaenda kumuingia kwenye mwili wake. Ship, tayari. Kwa hiyo naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video umepata kitu. Sasa tunataka tuongeze kitu hapa. Tunataka tuongeze kitu hapa. Nataka tuongeze kitu hapo. Kipindi anakuja kutua hapo, nataka kidogo kama kuna kamwanga fulani hivi. Sasa leo twende hapa kwenye nani? Kwenye effect. Sasa tufanye kitu kimoja. Unakuja hapa kwenye video effect, alafu utakuja hapa, utaklik hapa mara moja, utakuja kuchukua hii. Utachukua, utadumbukiza hapo. Ukidumbukiza kuna mabadiliko, unaona kama kuna kamwanga fulani hivi. Sijui umeniona eh? Kuna mwanga fulani hivi upo. Kwa hiyo hata anaposhuka hapo kuna mwanga. Kidogo naenda, okay, tufanye hivi. Ni nzito kidogo, tutaiona vizuri. Ngoja tupunguze hapo kidogo nani, play. Unaona anashuka hivi, anamwangalia, anahangaika hangaika, baadaye anaangalia, anamuingia kwenye mwili wake. Sasa hapo tunafanya kitu kimoja kwenye hiyo nani.
Sasa video yetu ya chini ya huyu binti, nataka nifanye kitu kimoja. Anapokuja kutua hapa kidogo kuna mwanga fulani hivi hapo unabidi uonekane. Unafanyaje hapo? Unafanya kitu kimoja. Nakuja kwenye effect. Tunachukua plug yetu ile ambayo niliwaelekeza siku ile. Naandika T N, naandika T E F N, ni hii hapa. Unachukua unaweka hapo chini. Kiweka tu kwenye video yetu ya chini ambayo huyu mdada anatembea, unaona inabadilika rangi. Unakuja kwenye effect control, una click hapa duara, unaona rangi yake imebadilika, unakuja mpaka hapa. Ukifika hapa kidogo duara letu nalishusha kwa chini liwe kama duara fulani hivi. Weka kwa chini hivi. Tunalisogeza kwa hapa anapotua yule mchawi wetu, alafu hiki kiduara tunakileta kwa huku ili tupate vizuri kukitengeneza. Ngoja tuone. Ngoja tuone mchawi wetu anatua wapi? Anakuja kutua hapa. Sawa. Kama anakuja kutua hapa, hicho kiduara kipungue kidogo. Hicho kiduara kije kwa hapa. Kije hapa katikati. Sawa. Safi. Alafu tunafinya kidogo hivi. Alafu pia tunaweka rangi nyekundu. Rangi nyekundu hii hapa hii. Hii hapa. Umeona jinsi alivyokuja kutua, eh? Kuna rangi badilike hapa. Sasa anapokuja kutua tunataka hii rangi iwake. Tunafanya kitu kimoja. Effect yetu ni hii hapa. Ni hii hapa. Kwa hiyo unafanya kitu kimoja. Unaitoa kwanza, alafu una click hapo mara moja. Alafu unaisogeza. Unaisogeza kwa hapa, alafu unawasha. Unaiwasha hapa. Kwa hiyo inakuwa hapa, hizi unazisogeza kidogo kwa pembeni hivi, alafu inakuwa hivi. Kwa hiyo baadaye inafutika na hiki kimwanga chetu kinafutika kwa staili hii. Kwa hiyo acha tufanye hivi tuone. Alafu tuone inakuwaje, inakuwa hivi. Kwa ishatua hapo na mwingia kwa staili hii. Naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video kuna kitu umekipata. Kuna kitu umekipata, lakini sasa hapa kuna bidi tuchukue sound zetu zile tutumie, ili tuweke ziendane na hiyo effect ambayo tumefanya. Lakini pia hapa najua kabisa umeelewa kitu nilichokuwa namaanisha au kitu nilichokuwa nalenga kabisa kwenye hii video. Effect kama kawaida tunatumia zile preset zetu, zile plug ambazo niliwatumia. Kuna watu baadhi wamechukua, wengine hawajachukua, so unatumia ile. Unaona, unatumia ile inatua hivyo, anahangaika hangaika mdada kamuingia, inakuwa hivyo. Sasa hii ni effect ambayo ndugu yangu pale Zanzibar alijaribu kuniuliza, bwana na shoot vipi? Nilimuelekeza namna ya kushoot, naamini atakuwa ashafanya. So tufanye kitu kimoja. Twende kwenye window, twende hapo, nachukua effect huku. Ngoja tuchukue effect zetu hapo, chagua na plug baadhi. Nitaangalia sehemu gani naweza nikapata effect nzuri ili ikae sawa. Jamani, kama nilivyowaambia, hii ni sehemu ya 7, ndo mwisho wa season 1. Sio kwamba sitaendelea, nitaendelea. Hii ni season 1. Lakini hapa katikati tutakuwa tunafundisha fundisha vitu vingine, masuala ya intro za movie, intro za harusi, so masuala ya Photoshop. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, kwa sababu kuna watu wengi sana, wengine wanatamani kujifunza Photoshop, wengine hiki. Kwa hiyo katikati hapa nimedili sana kwenye swala zima la sound effect, la sound effect. Kwa hiyo acha tuangalie sound ambayo itakaa hapo.
Unaichukua unaiweka hapa, unasubiri download. Ikimaliza kudownload, so itakuwa imejisave yenyewe bila shida yoyote. Kwa hiyo ni rahisi sana. So hii hapa hii. Ni hii hapa inajiset, iko fresh. Kwa hiyo hapo unafanya kitu kimoja. Labda unaweka hapa, hapa unaweka hapa. Okay, weka hapo. Hapa safi kabisa. Tunachukua na hiyo kwa ajili pale anapomuingia kwenye mwili wake inaonekana kuna effect fulani hivi, yeah, inakaa sawa na hicho kitu kinachofanyika. So tukiangalia inakuwa hivi. Okay, mpaka anyanyue kichwa tunaweka hapa. Yes, inakuwa hivi. Sasa kuna effect moja ili kutengeneza ile attention ya mtu anatembea, lakini kuna lazima uweke kuonyesha attention fulani hivi, si unajua eh? Sasa tunafanya kitu kimoja, ngoja tuangalie hapa, kuna effect ipo. Ngoja tu zoom kidogo. Jamani, kwa wale ambao wanahitaji effect, wanahitaji hii plug, wanaweza kunicheki. Hizi plug zipo, zinapatikana, lakini asilimia, ngoja niwaambie kitu kimoja. Hizi za juu ndo unatumia free, lakini hizi za chini kama unazihitaji, maanake unazilipia. Hizi za chini unazilipia. Kwa hiyo ninapokupa hii plug, tambua kwamba hapa kwenye store utazima, utatoa, utakuwa unatumia hizi zote hizi free unazoziona hapo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Zote unatumia free. Lakini ukitaka kutumia hizi za chini, basi unabidi ulipie, unaona, unabidi ulipie alafu ndo uweze kutumia, kwa sababu hizi sio free. Hizi ni za pesa, unabidi ulipie pesa alafu uendelee na vitu vingine. So ni hivyo yani. So tuendelee na jambo letu. Naona nimeclick kadhaa hapa zina download na mimi sikutaka zi download. So nizi cancel hapo. Cancel hapo, hizo sikutaka download. Okay, sawa. Haya, sasa tuangalie sound yetu ambayo nataka iwepo hapo. Hii hapa hii. Hii hapa ndo nataka iwepo. Kwa hiyo naichukua naiweka hapa i-download kwanza, kwa sababu ilikuwa isha download, so hiyo naichukua tunaiweka hapo yenyewe inajiseti. Nakaa. Sijui na ipi hapa inaingia. Kuna baadhi zinaingia hapa, sitaki ziingie, lakini sio sikuweka nani. Okay, sawa. Okay, nitoe hii. Hii inasogeza huku. Ehe, kwa ajili ya binti yule anavyotembea kutengeneza attention, kuna kitu gani kinatokea? Yes, naamini kuna kitu umejifunza sana kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video. Bwana, mimi nawapenda sana guys. Kama una chochote unataka kuuliza unaweza kuniuliza. Pia kama kuna kitu unataka kuniambia basi unaweza comment hapo chini, mimi nitapita nayo. Ila kikubwa zaidi mimi natamani sana ufahamu vitu vingi, ujifunze zaidi, uwe mzuri, yani uwe mkali kwenye swala zima la effects na sehemu zingine. So season 1 jifunze kuedit movie za kichawi, tutaishia hapo. Nikimaliza kuposti hii video basi nitaposti package zote za tutorial ya season 1 nilizofundisha, ili watu wengine ambao wakutazama nyuma waweze kuzitazama ile yote, alafu tuingie kwenye season 2. Lakini kabla tujaingia kwenye season 2, hapa katikati tutakuwa na mafunzo tofauti tofauti kuhusiana na masuala ya track. Labda kwenye simu yako mtu anakutumia message unataka uangalie na ile track inaendana na wewe fresh. So kuna vitu vingi sana, motion graphics tutafundishana humo pia.
Kwa hiyo wewe kama ndo mara kwanza unaiona hii video, fanya kusubscribe kwenye hii channel ili upate matukio yote ambayo tutakuwa tunaendelea kufanya na yale ambayo tuliyofanya nyuma uweze kuyatazama vizuri. Nawapenda sana mwanangu wa pale Marekani, wanangu wako pale Marekani, pale South Africa, so wananitumia sana screenshot wanapoangalia tutorial zangu. So respect sana kwenu, tuendelee kusapotiana, tuendelee kuona kutengeneza marafiki zaidi, kutengeneza urafiki, na pia tuendelee kutengeneza community, watu tuendelee kupeana madili, au sio? Kwa hiyo kikubwa mimi niwaambie tu sitawaangusha, tuko pamoja, naamini mmependa, kwa sababu kuna watu wengine pia hapa saizi wamekuwa magenius. So kupitia mimi nafurahi sana, wananitumia SMS bwana, mimi saizi so unajiona kama genius saizi baada ya kuangalia tutorial zako na kupata mafunzo yako. Mimi niseme tu nashukuru sana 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 zaidi ya sana. Nawapenda sana guys. So hii plug kama wewe huna unaweza kunitafuta, inapatikana. Ukanicheki box. Jamani, namba yangu inapatikana hapa kwenye bana hapo juu inapatikana hapa namba yangu. Kwa hiyo unaweza kunicheki pia ikawa good kabisa, au sio? Bwana, nawapenda sana. Bye bye.